Ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo ni siku yetu ya mwanzo ya markazi. Imefunguliwa markazi siku ya leo, na katika misingi ambayo ya mwanafunzi katika jambo la kutafuta elimu, anatakikana kwamba awe ni mwenye kuwa na hima ambayo ilikuwa kubwa sana katika jambo la kufungamana na jambo hilo la kutafuta elimu, na kadhalika awe na subra wakati anapoitafuta hiyo elimu, kwa sababu ni jambo ambalo kwa muhimu, ni jambo ambalo kwa lazima, ni jambo ambalo kila talibul ilmi yambaghi an yatamassaka bih, kila mwanafunzi anatakikana kwamba awe ni mwenye kushikamana nalo. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutasoma kipengele kinachosema makanatul mar'ati fi talabil ilmi ash-shar'i, nafasi ya mwanamke wa Kiislamu katika jambo la kutafuta elimu ya kisheria. Inna hudhura almar'ati almuslima darsa alilmi an-nafi', kwa hakika jambo la kuhudhuria mwanamke wa Kiislamu katika elimu au katika kusoma elimu yenye manufaa, fil masjidi, katika msikiti, wa hilaqi dhikri, na katika sehemu za darsa, sehemu ambazo panasomeshwa elimu na sehemu ambazo watu wanakaa katika jambo la kumkumbuka Allah kwa kusoma dini yao, na popote pale ambapo inahesabika kwamba ni katika sehemu ambazo mtu panasomeshwa elimu. Allati, mwanamke ambaye tamshiha min baitiha ila almasjid, mwanamke ambaye anatoka anatembea kutoka nyumbani kwake akienda katika msikitini kusoma. Wa itlaqan min niyati khalisa, hali ya kuwa kwamba imeachiliwa nia ambayo ilikuwa safi, kwa maana kuna nia ambayo ilikuwa iko safi, akawa anakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa azimatu sadiqa, na azma ambayo ilikuwa ya kweli kabisa katika jambo la kutafuta kwake elimu, ala almuthabara, juu ya kudumu na juu ya kushikamana, ala taallumi alilmi, juu ya kujifundisha elimu, alladhi, elimu ambayo yu'rafu bihi Allahu, yani panatambulikana au inapatikana jambo la kujulikana kwa elimu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Watahaqqaqu bihi khashyata, na kupatikana ile khashya, yani panapatikana panathibiti. Watahaqqaqu bihi khashyatu almuslimatu lirabbiha, na panathibiti kupatikana hofu ya mwanamke wa Kiislamu lirabbiha, kumwogopa Mola wake Allah azza wa jalla. Asema basi jambo hilo min ahammi alawamil aidan, ni katika jambo ambalo lilikuwa muhimu sana la kufanywa kazi hilo, na ni jambo ambalo lilikuwa la kufanywa bidii ya hali ya juu. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu indama tahris ala hudhuri darsi alilmi, mwanamke wa Kiislamu wakati atakapokuwa anahudhuria katika jambo la kusoma elimu ya dini, ibtighaa mardati llahi azza wa jalla, hali ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, innama bidhalika, kwa sababu kwa jambo lake hilo yeye anakuwa anafanya juhudi, anahesabika kwamba yeye ni katika wale ambao almujahidin, katika watu wenye kufanya bidii, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, alladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana, na wale ambao wenye kujitahidi kwa ajili yetu sisi, basi sisi tutawaongoza katika njia zetu. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu anapotoka akawa ameenda kutafuta elimu, lakini akachunga ile misingi ya kutoka kwake, mume wake akamruhusu, na akawa amejihifadhi vizuri, na akawa ameilinda heshima yake, na akatoka katika nidhamu ambayo Uislamu uliokuwa umemruhusu, Uislamu umempa nidhamu hiyo mwanamke huyo, akahudhuria katika majalisul ilm, basi mwanamke huyo anahesabika kwamba yeye amefanya jihadi katika nafsi yake, amefanya juhudi katika nafsi yake. Na Allah anasema wale ambao wenye kujitahidi kwa ajili yetu sisi, basi sisi tutawaongoza katika njia zetu. Watuhsinu ibadataha lillahi ta'ala, nafahamu mwanamke huyo kwa kule kusoma kwake dini, basi aelewe kwamba ndiyo anafanya vizuri zile ibada zake za kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa elimu ndiyo ibada zinakuwa ni nzuri, na ndiyo ibada zinakuwa za sawa, na ndiyo ibada zinakuwa sahihi. Lakini bila elimu mtu akawa anafanya ibada tu, ibada hizo zinakuwa ni rongi, ibada hizo zinakuwa Ni wrong, ibada hizo zinakuwa haziko sawa. Kwa hiyo kwa elimu ndiyo ibada zinakuwa zipo katika usawa, na kwa elimu ndiyo mwanamke wa Kiislamu anahesabika kwamba yeye anazitengeneza ibada zake. Watataarafu ala akhwatiha almuslimat, na vile vile huwa anajitambulisha kwa ndugu zake wa kike wa Kiislamu, kwa sababu tayari ikiwa yeye anasoma basi anajitambulisha kwamba huyu ni mwanamke ambaye mutadayina mutamassika bi akhlaqin fadila. Kadhalika kwamba anajitambulisha mwanamke huyu kwamba yeye ni mwanamke wa Kiislamu aloshikamana na misingi ya Kiislamu na aloshikamana na tabia zilizokuwa nzuri. Na miongoni mwa tabia ambazo zilikuwa ni nzuri mwanamke kuisoma dini yake, na huko kusoma dini ndiyo kunafanya zile tabia zake ziongezeke uzuri, pamoja na uzuri ambao aliokuwa yuko nao mwanamke katika zile tabia zake. Anasema famin hadhihi tataallama samta alhusna. Mwanamke wa Kiislamu anasema kwamba faman hadhihi tataallama samta alhusna, lakini hasa tuseme kwamba famin hadhihi, kutoka kwa mwanamke huyu, tataalamu samta alhasan, kwa maana kupitia mwanamke huyu wanawake ndugu zake watakuwa wanasoma zile tabia zilizokuwa nzuri na njia ambazo zilizokuwa nzuri. Wa min hadhihi tataallama tawadhu, na kutokana na mwanamke huyu atakuwa anasoma tawadhu, yani unyenyekevu, wa husnul khulqi, na tabia ambazo zilikuwa nzuri. Nini maana yake? Maana yake kwamba mwanamke atakapokuwa yeye anatoka anakwenda kusoma dini yake, anakutana na dada zake wengine, ndugu zake wa kike wengine, anakutana nao, anachanganyika nao. Kwa hiyo kutokana na kuchanganyika nao wale ndugu zake wa kike, dada zake wa kike, kuna baadhi ya tabia watu wanapishana kwa uzuri. Huyu inawezekana level ya tabia zake zikawa ni za saizi ya kati, mwingine tabia zake zikawa za hali ya juu, mwingine ikawa kwamba tabia zake sio nzuri. Lakini katika majalis ya ilmi mara nyingi sana watu wanakusanyika pale, basi watu zile tabia zao zilizokuwa sio nzuri wanazificha, zinakuwa hazidhihiriki. Kwa hiyo watu wakikusanyika katika sehemu hiyo, yule ambaye mwenye tabia mbaya anajua da kwamba mimi hapa nimekuja katika majalis ya ilmi, hizi tabia zangu mbaya niachane nazo, kwa sababu natekana nibadilike. Kwa hiyo anasoma kupitia yule ndugu yake mwanamke ambaye anasoma dini na yeye kaja katika majalis ya ilmi, anasoma njia ambayo ilikuwa ni nzuri. Kadhalika vile vile anasoma jambo la tawadhu, la kunyenyekea. Kadhalika vile vile anasoma tabia ambazo zilikuwa nzuri. Wa min hadhihi tataallam kaifa tahfadhu kitab Allah, na vile vile kupitia mwanamke huyu kwamba ndugu zake wa kike wanasoma vipi mtu ataweza kukihifadhi kitabu cha Allah, kwa sababu watu wanapokusanyika, wanawake wanapokusanyika katika sehemu, basi anamsikia shoga yake au anamsikia ndugu yake au anamsikia dada yake kwamba tayari amehifadhi juzuu 8, akijiangalia yeye hana hata juzuu moja ambayo alikuwa amehifadhi. Kwa hiyo na yeye huwa anafanya bidii ya kuhakikisha kwamba ile juzuu moja aanze kuhifadhi na juzuu ya pili aanze kuhifadhi, kadhalika anahifadhi na kuhifadhi na kuhifadhi na kushindana na wale wenzake mpaka anamaliza msahafu mzima. Wa min hadhihi tataallamu kaifa tastannu bisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na kupitia mwanamke huyu wa Kiislamu ikiwa kwamba amesoma dini yake na akawa yuko na ndugu zake, akawa yuko na dada zake, akawa yuko na wenzake, basi wale wenzake huwa wanasoma namna ya kujigeza na namna ya kufuata na namna ya kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ila ghairi dhalika, na mengineyo, kwamba mwanamke akisoma basi ndugu zake wa kike, dada zake wa kike, pale wanapokusanyika pamoja na wanapokuwa katika sehemu moja, ima darasani au nyumbani au katika jamii, sehemu yoyote ile, basi huwa yeye ni kioo katika ile jamii, huwa yeye ni elimu, huwa yeye ni madrasa, watu wanasoma kupitia yeye. Min alfawaidi wathimar, wanasoma na kuchuma kutoka kwake katika zile faida, kadhalika katika yale matunda, allati, matunda ambayo tajniha almuslimatu, ambayo mwanamke wa Kiislamu huwa anayachuma hayo, min luzumi hudhuri darsi ilmi, kutokana na kulazimiana na jambo la kudumu katika kuhudhuria darsa za kielimu, kwa sababu mwanamke wa Kiislamu anapohudhuria darsa za kielimu ndiyo mwanamke huyo anafikia pahala ambapo palipokuwa pazuri. Laisa darsu ilmi wa jilsati hifdhi alquran, sio kwamba darsa kusoma elimu na vikao vya kuhifadhi Quran, wa tilawatuhu na Na kuhifadhi kwake ile Qur'ani na kusoma kwake. Watajwiduhu hiya allati qala fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amezungumza ndani yake. Hiya allati, ndio ambayo qala fiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Maana yake nini? Maana yake anakusudia alaysa darsul ilm, hivi kwani haikuwa kusoma elimu, wa jilsatu hifdhi al-Quran, na kuhifadhi Quran, wa tilawatuhu, na kuisoma kwake Quran, wa tajwiduhu, na kuisoma kwake vizuri kwa tajwid. Hiya allati, kwani sio ndio ile ambayo qala fiha an-nabiy, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameizungumza akasema, la yaqudu qaumun, hawajapatapo kukaa watu wowote wale, yadhkuruna Allah, wakawa wao wanamdhukuru Allah, wakawa wao wanamtaja Allah, wakawa wao wanakumbushana yale ambayo yanafungamana na Allah na mtume wake, yanafungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa hafatuhumul malaika, isipokuwa watu hao wanafunikwa na malaika. Wa ghashiyatuhumur rahma, kwa maana wanazingirwa hao na malaika. Wa ghashiyatuhumur rahma, na malaika wafunika hao kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana malaika wazingira hao na huwafunika hao, kadhalika huwafunika kwa rehma. Wanazalat alaihim sakina, na juu yao watu ambao wenye kutafuta elimu wakakaa wakakumbushana mambo ambayo yanafungamana na dini yao, mambo ambayo ya kumtaja Allah, mambo ambayo ya kumtambua Allah, mambo ambayo ya kumpwekesha Allah, basi huteremkiwa wao na utulivu. Wadhakarahumullahu fi man indahu, na Allah subhanahu wa ta'ala huwataja hao katika wale ambao walikuwa wako mbele yake, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala hujifakharisha nao watu hao, Allah hujifakharisha nao watu hao mbele ya malaika zake na kuambia, waangalieni waja wangu hawa namna wanavyonitaja mimi. Hadithi hiyo rawahu Muslim, ameisimulia al-Imamu Muslim an Abi Hurairata, kutoka na hadithi ambayo ilipokelewa na sahaba Mtume Hurairata radhiyallahu anhu. Kwa hiyo jambo la kutafuta elimu ni jambo ambalo lina fadhila kubwa sana, ni jambo ambalo lilokuwa lina ubora ambao hali ya juu. Inna kathiran minan nisai alyawm, kwa hakika wengi katika wanawake leo, alyawm, siku hizi ambazo tulikuwa tuko nazo, la ya'lamna min ad-din, wao hawajui chochote katika dini, illa alqalil, isipokuwa ni kidogo mno. Fahiya tatatau fi tilawati alquran, basi mwanamke wa Kiislamu utamkuta anapata tabu, shida katika jambo la kusoma Quran. Wala taarifu fiqha siyam, wala mwanamke wa Kiislamu hatambui fiqhi ya funga, yeye anajifungia tu, lakini hajui chochote katika masala ambayo yanafungamana na funga. Watatakhabatu fi ahkami al-umrati wal hajj, na mwanamke wa Kiislamu anaonekana ni mwenye kuporomoka katika hukumu za umra na hija, kwa maana hajui lolote katika masala ya hija na umra. Wa insafarati litaadiyatiha, ikiwa kwamba yeye atasafiri katika kuitekeleza kwake ibada hiyo ya hija na umra, ila ghairi dhalika min abwabil ibadat, na mengineyo katika ibada za katika milango ya ibada ya mwanamke wa Kiislamu unamkuta hajui chochote, bali mwanamke hata katika tohara yake basi unamkuta kwamba hajui chochote katika tohara yake. Mwanamke wa Kiislamu hana ambalo anolijua, hajui kujisafisha ile ada yake anapomalizika au inapoingia akawa amefikwa na jambo miongoni mwa mambo, yeye hajui chochote, bali utamkuta kwamba yeye ameshikamana na mambo ambayo yalikuwa kinyume na Uislamu ulivyokuwa umeelekeza. Wakati mwanamke anapoingia katika ada yake na anapotoka katika ada yake, au mwanamke anapobeba ujauzito, au mwanamke anapojifungua, kwamba anatakikana awe vipi, awe katika hali gani, ashikamane na hukumu gani, unamkuta mwanamke wa Kiislamu si mwenye kulielewa hilo wala si mwenye kulifahamu hilo. Wal muamalati, na vile vile katika miamala, kuamiliana na watu wengine, utamkuta mwanamke wa Kiislamu yuko ovyo sana katika jambo la kuamiliana na ndugu zake Waislamu, katika kuamiliana na majirani, katika kuamiliana na mume wake, katika kuamiliana na baba yake na mama yake na ndugu zake na wale ambao walikuwa wamemzunguka. Utamkuta mwanamke hajui namna Uislamu ulivyokuwa umeelekeza muamala ambao ulikuwa ni mzuri. Kwa nini ikawa hivyo? Ni kwa sababu mwanamke huyo hakuwa ni mwenye kufungamana na jambo zima la kusoma dini yake. Ni kwa sababu mwanamke huyo hakuwa ni mwenye kushikamana na jambo la kuisoma dini yake. Wa ilaji dhalika, na tufahamu enyi dada zangu, enyi ndugu zangu, kwamba ilaji, tiba ya jambo hilo, inama huwa alilmu, kwa hakika si jenginelo isipokuwa ni elimu. Ikiwa wewe Huna ihtimam mwanamke wa Kiislamu katika kusoma dini, basi jisemeze wewe mwenyewe kuanzia sasa, niwe na ihtimam ya kusoma dini, imma bilqiraati, ima kwa kusoma. Kwa maana jiangalie, je, Qur'ani kuisoma unajua vizuri? Ikiwa unajua vizuri Qur'an, piga hatua nyingine, soma katika masala mengine, au bisamai shariti lislami, au vile vile ukiwa kwamba labda umesoma umechoka, kuwa na kawaida ya kusikiliza zile kaseti za Kiislamu, mawaidha ya Kiislamu. Sio kwamba wewe wasikiliza nyimbo, sio kwamba wewe wasikiliza mambo ya kipuzi, au hudhuri durusi ilmi, au kuhudhuria darsa za elimu. Innal mar'ata saliha, tufahamu kwamba mwanamke ambaye alikuwa mwema, hiya allati, ni yule ambaye tuhawilu an ta'khudha bihadhin wafir min alilmi shar'i, ni yule ambaye anayejaribu na anayejitahidi kuchukua sehemu kubwa sana tena katika elimu ya kisheria, intilaqan min qawlihi ta'ala, hali ya kuwa na huku anafanyia kazi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Taha aya nambari 114, aliposema Allah kumwambia mtume wake, waqul, nasema mtume wangu, rabbi zidni ilma, Mola wangu mimi nizidishie elimu. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu akawa yeye anajitahidi, anafanya bidii, anajaribu kuchukua sehemu kubwa sana ya kusoma elimu na kuhakikisha kwamba anajitahidi kuhudhuria katika zile majalis na ilmu. Na Allah anasema vile vile kuonyesha kwamba kuna tofauti baina yule ambaye mwenye kusoma, baina yule ambaye mwenye kufanya bidii katika kutafuta elimu na yule ambaye alikuwa hajui chochote katika jambo la kutafuta elimu. Kwa maana mwenye kusoma akawa na elimu, daraja yake ni kubwa sana. Ndio maana Allah akasema katika surati Zumar aya nambari 9, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema mtume wangu ambiao, je, wanakuwa sawa wale ambao wenye kujua, wenye kujifundisha, wenye kusoma elimu na wale ambao walikuwa hawajui, wale ambao walikuwa hawajifundishi? Bila shaka jawabu unaikuta kwamba hawawi sawa. Warawa al-Imamu al-Bukhari wa Muslim, na amesimulia al-Imamu al-Bukhari kadhalika vile vile amesimulia al-Imamu Muslim min hadithi Muawiya, kutoka na hadithi ya Muawiya radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira, mtu ambaye Allah alomtakia kheri, yufaqihu fi din, basi humpa utambuzi katika dini. Kwa hiyo wewe kujiona kwamba unahudhuria katika majalis ilmi, elimu ya dini ya Kiislamu, kadhalika ukawa na ihtimamu na ukawa na bidii cha kuhifadhi na kihifadhi, cha kukifahamu na kifahamu, na cha kuhakikisha kwamba hichi unakizingatia, basi utakuwa ni mwenye kukizingatia. Fahamu kwamba kwa kuwa umeshikamana na mambo hayo, fahamu kwamba Allah anakutakia kheri wewe. Ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye au yoyote ambaye Allah alikuwa anamtakia kheri humpa utambuzi wa dini, humpa bidii ya kushikamana na dini, humfahamisha dini. Kwa hiyo wewe kupewa misingi, ukapewa nguvu na ukapewa taufiki ya kuhudhuria katika majalis na ilmu, ukakaa sehemu hizo na ukawa unasoma dini na ukafahamu masala ya dini, fahamu kwamba Allah anakutakia kheri. Na yule ambaye alikuwa yeye amekuwa ni mtoro katika majalis na ilmu, amekuwa mbali na katika majalis na ilmu, akawa si mwenye kuhudhuria, akawa si mwenye kusoma dini, huyu bila shaka yupo katika shari ambayo ilikuwa kubwa sana. Warawa Abu Daud, na amesimulia al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia al-Imam Tirmidhi wa ghairuhuma, na wengineo, min hadithi Abi Darda, kutoka na hadithi Abu Darda radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yaqul, man salaka tariqan, yoyote ambaye mwenye kuipita njia, yaltamisu fihi ilman, akawa anatafuta elimu ndani yake, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, kwa hakika Allah au Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia wepesi mja huyo njia ya kuelekea peponi. Kwa hiyo mfahamu enyi dada zangu, mfahamu enyi ndugu zangu wanawake wa Kiislamu kwamba mwanamke yoyote ambaye atakayepita njia ya kutafuta elimu ile kutoka kwake nyumbani, akawa ana ikhlas kwamba mimi nitakusoma dini yangu, na akafika katika sehemu ya kutafuta elimu akawa anasoma dini, Basi huyu mtu yeye ameipita njia ya kuelekea peponi. Lau kwamba mtu huyu afe njiani, basi inakuwa ni wepesi Allah kumuingiza peponi, kwa sababu amekufa katika njia ya kutafuta nini? Njia ya kutafuta elimu. Lau kwamba huyu mtu afe katika majalis ya ilmu, huyu ni mtu katika watu ambao wameipita njia ya kuelekea peponi, kwa sababu ametafuta elimu yeye, lengo lake kwamba katika njia ile kuipita ni kutafuta nini? Kutafuta elimu. Na Allah anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Allah humfanyia wepesi mja huyo njia kuelekea peponi. Wa innal malaikata, na vile vile tufahamu kwamba malaika latadau ajnihataha, huweka mbawa zao chini, litalibil ilmi, kwa yule mwenye kutafuta elimu, ridhan bima yasnau, kwa kuridhia yale ambayo anayoyafanya. Wa innal alima, na kwa hakika mwenye elimu na yule mwenye kutafuta elimu, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard, humtakia msamaha yeye wale wote waliokuweko mbinguni na wale waliokuweko ardhini, hata alhitan fil mai, mpaka vile vile samaki katika maji. Samaki hao sawa ikiwa wa baharini au wa maji baridi, wote wanamtakia msamaha nani? Mwenye kutafuta elimu. Wote wanamtakia msamaha mwenye kutafuta elimu. Kwa hiyo hebu fahamu wewe ubora wa mtu mwenye kutafuta elimu. Fahamu kwamba kila ambacho kilichoko mbinguni kinakutakia msamaha wewe, na kila ambacho kilichoko ardhini kinakutakia msamaha wewe, na samaki ambao walio katika bahari na walikuwepo katika maji baridi, wote wanakutakia msamaha wewe, mtu ambaye mwenye kutafuta elimu, mtu ambaye unajifunza kisha na wewe ukawafunza ndugu zako ambao walikuwa hawajui kitu. Wa fadhlul alim, na ubora wa mtu mwenye elimu, mwenye kutafuta elimu na akawa anaifikisha elimu hiyo, ala alabidi, juu ya yule ambaye mwenye kufanya ibada lakini akawa hana elimu, kafadhli alqamari ala sairi alkawakib, ubora wake ni sawa sawa na mwezi juu ya baki ya nyota nyingine. Mwezi bila shaka ni mkubwa, sio? Mwezi ni mkubwa kuliko nyota zile. Kwa hiyo maana yake kwamba ubora wake, yani mwenye kutafuta elimu akesha akawa nayo ile elimu akaifanyia kazi, ubora wake ni mkubwa mno kuliko mtu ambaye mwenye kufanya ibada bila elimu. Wa innal ulama, kisha Mtume akasema kwa hakika wanachuoni, warathatul anbiyai, ndiyo warithi wa manabii. Wa innal anbiya, na kwa hakika manabii, lam yuwarithu dinaran wala dirhama, manabii wao hawajarithisha dinari wala hawajarithisha dirham, kwa maana hawajarithisha pesa wao wala hawajarithisha mali. Wa innama warathu ilma, kwa hakika wao wamerithisha elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, mtu ambaye atakayechukua elimu basi amechukua fungu kubwa sana na amerithi mirathi ya mitume katika fungu ambalo lilokuwa kubwa sana. Kwa hiyo enyi dada zangu wa Kiislamu, enyi ndugu zangu wanawake wa Kiislamu, enyi mama zangu wa Kiislamu, fahamu kwamba mtu ambaye mwenye kutafuta elimu anakuwa katika ubora ambao uliokuwa ni mkubwa sana, na anakuwa katika hadhi ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo mtu awe na bidii, awe na juhudi ya kuhudhuria katika majalis ilmi, awe na hima ambayo ilikuwa kubwa sana. Kadhalika vile vile awe na malengo katika kusoma kwake, ahakikishe kwamba yeye Qur'ani anajua vizuri kusoma matnan wa ma'nan, kusoma matni na kusoma maana. Kadhalika vile vile ajitahidi aseme kwamba mimi lazima masomo ya dini niyajue na niyafahamu na niwe na uwezo wa kufanya bahthi. Kama nikiambiwa niingie katika maktaba, basi niwe na uwezo wa kufanya bahthi. Lakini sasa hayo yanahitaji juhudi, hayo yanahitaji bidii, hayo yanahitaji mulazama na tulu zamani, yani kurefuka kwa muda. Sio kwamba labda iwe umekuja leo papa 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 ukawa kwamba ushaondoka leo ndio elimu yote ushafanya ushaichukua. La, lazima papite muda, lazima pakatike masiku, na huku wewe unafaa bidii na huku unafaa juhudi, uchoki. Lailan wa nahara, usiku na mchana, sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, hali ya kuwa kuna mvua au hali ya kuwa kuna mvua, wewe wafanya bidii, wasoma, wajitahidi kwa bidii zako zote, na huku unamwomba Allah, Rabbi zidni ilman, unamwomba Allah, Mola wangu nizidishie elimu. Unamwomba Allah, Allahumma faqihni fi din, ewe Allah nipe utambuzi mimi katika dini, waallimhu ta'wil wa tafasir. Ukawa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua tofauti tofauti ambazo zinafungamana na masala ya kupewa wewe elimu, basi bila shaka utaipata elimu, tena elimu ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa leo tufikeni hapo.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe katika kushikamana na jambo hili la kutafuta elimu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wallahu a'lam. Kama kuna swali basi tuulizane.